E bwana, mwaka 2004 mamangu mzazi alistaafu. Alivyostaafu akacheki kateke, unajua sisi tumezaliwa watoto sita, dada zangu watano, mimi peke yangu wa kiume. Na mama aliamini mtoto wa kiume ndo mtoto anayemtoa mzazi kwenye maisha, ni kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Hajakosea. Mama alichofanya alivyostaafu akaniambia, mwanangu, sasa mimi nataka usafiri uende nje ya nchi. Nje ya nchi wapi? Mama akasema popote mwanangu, mimi nataka tu uwe nje ya nchi, uwe unanipigia simu mimi unanitumia hela. Nikamwambia sawa. Mama akameki meki pale kwenye kustaafu kwake akanipa milioni hizi 2. Mimi na mshikaji wangu anaitwa Doto Nguya. Doto Nguya akasema mwana, mimi naendaga China, naenda Hong Kong, naenda Guangzhou, naenda Shenzhen, huko kwa China nini? Nikamwambia mwanangu twende. Uzuri ni kwa tayari na passport, alafu pale ni free port, unajua haina visa. Kwa hiyo tukachukua ndege hapa Tanzania, tukapita Nairobi, tukakaa transit kama masaa 3, tukatua masaa 10 pale mpaka Hong Kong. Kufika ndo mji wa Hong Kong, ule mji umetawaliwa na Muingereza, mji mpya mzuri. Huko kuna Disneyland, hapa kuna hoteli ya Arnold Schwarzenegger. Maisha yakaendelea. Mimi nika